Subscribe Mwananchi Digital. Haya ni mazingira. Mazingira ambayo kiuhalisia yanakupa picha kamili kuhusu maisha ya eneo hili, lakini pia hali halisi ya wakazi wa eneo hili. Huu ni mwonekano wa nyumba kwa ndani, nyumba ambayo tunaweza kusema imebeba simanzi na majonzi tele kwenye familia hii ambayo imekutana na jambo la kustaajabisha kabisa kutokea ulimwenguni. Mimi ni Innocent Mashauri na karibu katika mfululizo huu wa simulizi hii ya kweli na ya kusisimua. Ni ajabu lakini ni kweli, na walimwengu walisema ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Ipo misemo mingi ambayo tunaweza kuitumia katika hili ambalo limetokea. Ni kweli na la kushangaza, na inaendelea kuthibitisha ya kuwa duniani kuna maajabu mengi sana ya kustaajabisha. Ni tukio au naweza kuliita mkasa ambao haujatokea mbali kama vile ambavyo tumekuwa tukisikia tu ama kusoma kwamba taifa fulani kuna tukio fulani limetokea la kushangaza. Hapana, maana tukio hili limetokea katika ardhi ya Tanzania kabisa, mkoani Morogoro, ambapo mtoto alizaliwa akiwa hana jinsia yake ya kiume. Unaweza kujiuliza, kama hana jinsia imefahamikaje basi kuwa ni wa kiume? Kitu pekee kilichothibitisha kuwa ni wa kiume ni uwepo wa korodani tu eneo lake la sehemu za siri. Huenda umeshtuka kama mimi na ghafla umepatwa maswali mengi ya kujiuliza ambayo yanahitaji majibu, angalau uelewe ninachokizungumza, kama vile namna ya kujisaidia haja ndogo na kadhalika. Jina lake kamili tumelihifadhi, lakini alizaliwa mwaka jana na ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 10 katika hospitali ya Mtakatifu Joseph ambayo inapatikana Dumila wilayani Kilosa. Mama mzazi wa mtoto huyu anayefahamika kama Asia Mhando ambaye ni mkazi wa Morogoro alizungumza nasi na kusema kuwa baada ya kujifungua mtoto huyu alionekana kuwa na korodani moja tu bila ya kuwa na uume kabisa. Jambo la kushangaza sana hili. Baada ya kuona jambo hili, mama mzazi wa mtoto huyu ilibidi alazimike kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa matibabu zaidi, na walilazwa kwa wiki moja, lakini hakupona wala kupata ahueni ya namna yoyote. Sababu iliyotolewa katika hospitali hii ya Morogoro ni kwamba mama huyu anatakiwa ampeleke mwanaye hospitali kuu ya taifa ya Muhimbili. Lakini kibaya na cha kuhuzunisha ni kwamba mama huyu hana uwezo kabisa wa kifedha kuendelea kupambana na hali ya mwanaye. Je, akubali matokeo haya? Kidonda cha mtoto huyu ambacho kinapatikana chini ya kitovu chake ndicho kinachomsaidia kutoa haja ndogo pindi anapohitaji. Bi Farida Hussein ambaye ni muuguzi katika zahanati ya Dumila Dispensary Kilosa mkoani Morogoro anatuthibitishia hilo la kumpokea mtoto huyu mwenye tatizo la kutokuwa na sehemu za siri.
Kwa majina naitwa Farida Hussein Shekinyashi, ni muuguzi katika zahanati ya Dumila Dispensary hapa wilaya Kilosa mkoani Morogoro. Ni kweli huyo mtoto tunamfahamu, alikuja hapa wiki 2 zilizopita kwa shida hiyo ya kutokuwa na sehemu za siri. Kwa hiyo alikuja hapa kwa shida ya maradhi tu ya kawaida, lakini yupo ni kweli na tunaendelea kumfuatilia. Kwenye kujisaidia kuna utumbo fulani mkubwa umetolewa pembezoni mwa tumbo yake. Kwa hiyo huo utumbo mkubwa ndio unapitishia haja kubwa.
Mtoto huyu ana miezi 8 mpaka sasa tunapozungumza, na mama huyu anasema ana watoto wengine 8 ambapo kati yao wa kiume ni 5, lakini hajawahi kukutana na tatizo hili kwa mtoto yoyote zaidi ya huyu wa sasa. Mama mzazi wa mtoto huyu anatusimulia mkasa huu kwa kifupi kabisa, tangu alipohisi maumivu ya kujifungua ilikuwaje na nini kilitokea.
Kwa jina naitwa Asia Mhando au Hajili Mhando.
Nilipoumwa uchungu nikaenda hospitali Asante Joseph. Nilipokwenda pale nikajifungua mtoto, nikaona vitoto vingi pale kwenye nani vya watoto. Kuja kuangalia naona sasa mtoto mbona kama na fulani. Sasa mimi nilikuwa sielewi. Bana tafu fulani. Nikamwangalia sasa, kuja kuangalia nguo zangu nilizo kuwa navaa alizovalishwa mtoto. Nikasema sasa mtoto si wa kwangu. Basi nikasema ngoja nisubiri manesi watakapoongea. Manesi ndo anakuja ananiambia eti wewe huyu mtoto umemfanyaje? Umemtahiri? Nikasema a, hajatahiriwa. Mtoto ndio hivyo hivyo alivyozaliwa. Ndo akaniambia basi huyu mtoto anatakiwa aende wapi? Hospitali mkoani akachunguze, sisi hatuwezi. Sasa tukarudi nyumbani tukachukua uwezo hatuna, tukaenda Morogoro. Kwenda Morogoro pale tukaambiwa rufaa Muhimbili. Akasema hela sina. Nikarudi zangu nyumbani. Maisha yangu najua mimi mwenyewe alivyokuwa, si vile hata mnayaona. Nikashindwa. Basi nikabaki nakaa na mtoto hivyo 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 mpaka mtoto kafika sasa hivi siku miaka miezi mingapi? 8.
Shida nyingine anayokutana nayo mtoto huyu kwa masikitiko makubwa ni wakati wa kujisaidia haja kubwa pia. Vuta picha tu, hana kiungo cha haja ndogo na anajisaidia haja ndogo kupitia tundu ambalo ni kidonda chini ya kitovu chake. Lakini pia hata kujisaidia haja kubwa imekuwa shida kwake. Madaktari walitoa taarifa hiyo kwa mama huyu baada ya kuona mwanaye anapata maumivu makali anapojisaidia. Kuna sehemu ya ndani ya haja kubwa kwa mtoto huyu ambayo hutoka na kusababisha maumivu makali pindi anapojisaidia, na inatakiwa sehemu hiyo ikatwe. Mama huyu anatueleza zaidi pia kuhusu hili.
Sasa kuna nyama fulani ilipofikia miaka 5, kuna nyama fulani ilikuwa inatokea matakoni. Nikaidhibiti ile ikapona, kapata dawa likarudi. Kurudi kabaki tu vizuri. Kubaki vizuri, nikakaa ndo jana tena naona alinyama hiyo inafanya nini? Inatokeza, mtoto kashinda analia, kalala analia. Leo ndo nilikuwa naenda hospitali ili nikapate huduma kwa wale wakubwa.
Kutoka kijiji cha Dumila Juu, Kilosa, mkoani Morogoro, nyumbani kabisa kwa Asia Mhando ambaye simulizi yake umeisikia kuhusu mtoto wake, simulizi yenye majonzi, yenye kubeba masikitiko makubwa sana. Mimi siwezi kuondoka bila kuitoa taarifa hii kutoka kwake mwenyewe, maana anasema anahitaji msaada wa matibabu ili mwanaye akatibiwe katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital. Subscribe Mwananchi Digital.